Kaka samahani, nilikuwa nakuuliza njia ya kwenda kwa mzee Mudi ni ipi?
Hivyo mshamba nini wewe? Wewe ni boya au wewe ni mende? Wewe ni cockroach?
Ama zako ama zako, zangu hamna.
Zako hamna eh? Hebu fanya kama unajikuna kama jikundi shakarola. Nilikupa option moja, kaichezea. Sasa wapi salamu?
Anko, mbona unakimbia? Unataka kwenda wapi? Naomba ukae.
Sonia.
Nakuja anko. Mama, mamangu nimekumisi sana, natumaini ni mzima.
Soni, nataka kumjua nani aliyemrithisha Husna mali za mtoto wangu.
Dada, achana na hizo mali. Alafu aliyomrithisha mali ni baba yake mwenyewe, na Husna ndiye mwenye haki ya kurithi zile mali na sio mtu mwingine.
Mama, mbona unatia aibu? Zile mali hazikuhusu. Labda apende mwenyewe kukulea kama bibi yake, hawezi kukutupa mama.
Sawa dada, mimi mwenyewe nakuunga mkono.
Wapumbavu wakubwa nyie. Mimi ndo mama yake na David. Sijui mnanielewa? Mimi ndo mwenye haki na ndo ninayetakiwa kurithi mali za mtoto wangu. Namfuata huko huko, yeye ndo tabidi aje aishi hapa.
Hata sielewi.
Ah, Makaveli. Oh, naamini utakuwa umeniletea ule mzigo.
Mzigo gani? Oa, leo umeingia mtumbo wa vibwengu.
Sema mtoto we, hapa mna cha 200,000 wala shilingi 100. Oya, niambie nani anatoka na shemeji yangu?
Kama mna pesa siwaambii.
Wasemaje wewe? Sema chapu.
Ah, Makaveli kaka, tusikie huko vitu vingi vinazungumzika tu. Eh? Mpaka tufikie huko ndugu yangu kweli.
Sasa ongea sasa.
Anayetembea na mkeo ni yani nimemshuhudia kwa macho yangu kaka.
Tamaa za nini sasa? Ni mkeo yule. Ni mkeo. Oya, acha tamaa. Oya, acha tamaa. Shika dakika 0 sikuone kwanza hapa. Cheza.
Mkuu, mganga nyungu ni hatari sana. Yaani nimejitahidi lakini nimeshindwa.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, nitalishughulikia. Ila kwa leo mama amerudi hospitali. Kwa hiyo naomba kwa leo wewe nenda.
Vipi afya yake, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Basi sawa, nitakuja kumuona baadaye.
Sawa.
Sawa mkuu.
Onekana kama mshamba wewe, ngoja mkande. Wala mjomba. Njoo.
Vipi kijana?
Kama kawaida.
Una shida gani?
Mjomba, kwambie kitu maisha kweli. Njoo kwambie.
Azungumza, mbona mpaka hapa nipo karibu yako?
Kwambie kitu mjomba. Unajua hapa duniani hamna mwamba kama Yesu. Si unajua sio? Maisha ya kweli. Ila nikwambie kitu. Yaani hapa nikisema itokee volcano, poa, tamwambia Yesu atuue wote. Yaani hapa duniani ubaki wewe tu. Si unajua maisha ya kweli. Ila nikwambie kitu mjomba wangu. Tendea hata sadaka ile ishakuhubiria hubiria sana maisha ya kweli.
Sasa nihubirie? Mimi sina chochote.
Mjomba, hata jero tu si unajua sadaka kitu chochote kile si unajua sio?
Mimi sina chochote.
Sasa mbona achukulia poa sio?
Mimi naomba niache niondoke.
Ah, unachukulia baridi maisha ya kweli ni kirahisi tu. Nimekuongelea kiuzuri unachukulia baridi. Eh?
Mimi
Wewe mjomba njoo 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 njoo. Usichukulie baridi ujue. Hapo sisi tushapagawa ujue. Poa sikia. Poa, toa kila ulicho nacho.
unatafutia matatizo kijana.
Poa mjomba. Uchukulia baridi maisha kweli.
Sikia kijana, mbona unatafuta shida?
Kwa tulia. Chukulia baridi nini mjomba? Ah, jichenge hapa, jichenge.
Naangalia nyuma, siwezi kuficha. Mikono yangu ni safi, lakini moyo unalia. Wanauliza kwa nini naanguka kila siku. Sijui kama ni bahati au ni urithi, urithi wa machozi usio na mwisho. Nimelazimishwa kuvaa mzigo wa zamani. Ninapolia, najua sio peke yangu, ni kelele ya kale inayonipitia. Urithi, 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 sauti ya damu Siku hawalali, kivuli kinatembea. Wameacha majina, lakini pia laana, maneno yaliyowekwa chini ya ardhi. Sijui kama ninaishi au narudia historia. Kama mzigo hauishi basi ni urithi. Je, ni kosa kuzaliwa?
Shikamoo bibi.
Mwamkie baba yako ambaye yupo kaburini, ambaye mnalingana akili.
Kwani bibi kuna nini? Mbona unanitolea maneno makali hivyo?
Hivi wewe, kwa hiyo ina maana siku zote hizo ulikuwa unatamani baba yako afe ili ulisi mali? Maana kuona unazing'ang'ania sana.
Hapana bibi, alinipa mwenyewe. Hata kama unalitaka nitakupa.
Nilikuwa sijui kama nina mjukuu mwenye akili kama wewe. Watoto wa kike uwaga walisi mali, uwaga wanaolewa. Sawa mjukuu wangu?
Husna mwanangu, huo urithi ni mali yako, hutakiwi kumpa mtu yoyote, na ukimpa mtu yoyote utakufa.
Vipi, mbona umeishia mlangoni?
Samahani bibi, hati nimejisahau kwenye gari, afu gari lipo kule gereji.
Ah, sasa utakapoenda huko gereji, sahau gari, usije ukasahau hati.
Hichi nini hichi? Mbona nimekuwa mzito hivi? Kuna mpungi.
Kijana, mimi sibiwaji, nipe vitu vyangu. Kijana, mimi sibiwagi, nipe vitu vyangu.
Wai, sema nini we mjomba? Wa mjomba, wachukulia baridi sio? Wajichenke hapa.
Nipe vitu vyangu, mimi sibiwagi.
Baridi mjomba, baridi.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize. Hivi mume wangu, ni kweli unanihudumia kila kitu mimi napata? Lakini nilikuwa naomba kujua unafanya kazi gani?
Kikubwa unapata kila kitu, hayo mengine hayakuhusu.
Ni kweli hayanihusu mume wangu, lakini mimi ni mkeo, nahitaji kujua unafanya kazi gani. Isitoshe sijawahi kukuona unaenda kazini, nakuona unazunguka zunguka tu.
Naona ushaanza kunipanda kichwani, sio? Wewe chunga mdomo wako huo, usije nikakupasua sasa hivi. Kwanza ngoja niondoke.
Dachu.
Aileen, karibu.
Asante.
Karibu.
Nimetoka kwako sijakukuta. Kumbe uko hapa.
Tangia asubuhi niko hapa kwa mama.
Ah.
Niambie. Hivi Aileen, mbona juzi sijakuona kilingeni kwenye kikao?
Ehe. Bata umenikumbusha. Ila Dachu, unajua kwenye haya mambo yetu ya usiku kuna mtu anatuona.
Unaona?
Ndio. Ile siku nimeingia pa nafanya mambo yangu nashangaa mtu nyuma. Saa ngapi asinizagamue?
Amekuzagamua?
Ndio.
Ila Ilini. Tena nafurahia kabisa.
Ndio nafurahia, ile sema nini? Yuko vizuri? Yaani yuko vizuri haswa.
Alini ulienda kimapenzi, hujaenda kikazi.
Lakini mimi sikujua wala sikuelewa wala sijui hata aliniona vipi.
Ni nyumba gani mimi baadaye niende nikamkomesha?
Au namtaka? Basi kama amenishinda mimi wewe ndio utaweza. Haya, wewe nenda.
Hiyo ni aibu. Nende nikamkomeshe tu.
Sasa sikia nikwambie. Yaani yule kama amenishinda mimi, wewe uende kule utoke salama, sidhani. Yaani kule kama utakuwa umejikatia mwenyewe na hata kuacha. Mimi ndo nakwambia ukweli.
Nitakuja kupa majibu baadaye.
Sawa. Huo ndio ujumbe mimi nikufikishia. Mimi naondoka.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Karibu.
Asante.
Oa maisha ya mjini poa tu. Unajikuta mganga uasi hapa ndo wandewa hapa mtaani, afu poa tu. Yaani sisi hapa 24 hours tunakimbiza shamba huko. Alafu we mpuuzi mmoja tu. Sema nini baridi.
Kijana, naomba vitu vyangu kabla mambo hayajawa magumu.
Wewe mganga mchawi, wewe changanya. Mjomba, ajili mjomba wangu. Sio mambo mengi. Oa samani. Samani mjomba wangu.
Utakufa kijana. Kuwa makini.
Samani mjomba wangu. Samani. Kanyaga leo. Baridi mjomba.
Urithi, urithi, urithi. Sauti ya damu inalia ndani yangu. Urithi, urithi, urithi. Usiku haulali, kivuli kinatembea.
Vijana, mbona mmechelewa sana?
Wameacha
Tulikutana na changamoto kiongozi, lakini hakuna kilichoharibika.
Safi. Hongereni kwa kazi nzuri.
Ila boss, kazi ni ngumu sana. Bila silaha ni sawasawa na kutupeleka jehanamu.
Hilo ondoeni shaka kabisa.
Chu. Chu. Najua kila kitu unachomfanyia mumeo.
Nini? Unajua nini kunihusu mimi?
Kwa hiyo nataka laki hizi mbili ili nisiseme. Usiponipa utalikuta kwa mumeo. Na unajua mumeo ni jambazi, akijua atakuua wewe au animi.
Umeshajua siri zangu, lazima nikumalize.
urithi, urithi, urithi. Sauti ya damu inalia ndani yangu. Urithi, urithi, urithi. Usiku haulali, kivuli kinatembea. Wameacha majina, lakini pia laana, maneno yaliyowekwa chini Ninaishi au narudia historia? Kama mzigo hauishi basi ni urithi. Je, ni kosa kuzaliwa? Je, naweza kujikomboa?